Atĩ nĩ ũkũnuma na ũkandũmĩra mbeca na ũkanũmĩrĩria message. Ndagũtigĩra Ngai.
Mimi kama Mama Muraya nimekuwa hapa kwa hii ndoa kama bibi wa kwanza. Huyu bibi wa pili umeleta, umempatia mamlaka yote, mimi sina.
Mamlaka gani?
Wacha nikwambie Karangu, wacha nimalize.
Mamlaka gani?
Lakini wewe ukimjibu hii swali unamwambia tuko na hii, so unaongea maneno ya material. Mpatie basi solution. Kama anasikia basi hujampatia ile mamlaka, solution yako ni nini? Usimwambie ni hivi hivi.
Oh, sasa ndio nimeelewa.
Then give solution. Is he gonna leave? Utampeleka hiyo Muthaiga, utampeleka atakuwa na the same status ya huyu mwingine. Kwa hivyo wacha kumwambia kile kitu mko nayo, we need a solution. She want to hear the solution.
Nimeelewa sasa.
Unaelewa?
Nimeelewa sasa.
Okay, asante.
Nataka hivi, mimi bado natafuta pesa na nitapata pesa mingi, sababu mimi ni hardworking na ninajua bibi yangu pia anajua hivyo, na wakati tunasikizana na yeye tutapata pesa tukishikiana vizuri. Nataka niambie Trizah hivi.
Okay, hapo kwa pesa nataka ni kuchallenge kidogo, mnikubalie TikTokers. Hapo kwa pesa hata haituhusu kwa sababu tulikuwa tunataka kumpatia, sikiza kidogo Mr.
Oh.
Karangu, tukitaka kumpatia Trizah 5 million kesho tunaweza mpatia. TikTok hapa tuko na mihela, sisi ndio wenye pesa. Unaona hizo vitu zina metameta kwa screen, hizo ni pesa, hizo zote ni pesa. Hapa ndio kuna do. Facebook hakuna pesa. Sasa kenye nakwambia ni hii.
Focus, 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 please.
Usiongee story, sorry, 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 Your Honor, can you just wait? Usiongee story ya pesa. Sisi what we want is not material conversation.
Oh, sawa.
Tunataka conversation ya roho.
Unajua?
Okay?
Unajua sasa, unajua nimeelewa.
Conversation ya roho. Na unaona nini? If you've got two, yeah.
Nimeelewa. Unajua kwa nini? Unajua nilikuwa naongea hivyo kwa nini? Mama Muraya, Trizah ameniuliza Karo anatumia simu gani, anatumia gari gani? Si ni ukweli?
Yes, ni ukweli, ni ukweli. Now that is, wacha nikwambie Karangu kabla hujaendelea.
Ameniuliza hiyo.
It is not about the material stuff. Sio juu ya gari.
Oh, sawa.
It is about balancing your treatment between our wawili.
Ah, perfect. Thank you.
Unaona?
Thank you so much, mami, and I'm very sorry.
Sasa you are balancing affection huku, unajua ile mapenzi unapeana pia una balance. Unajua tuseme mimi ndio bibi wa pili, umeninunulia Mercedes ama BMW X5 na bibi yako mkubwa anaendesha Demio, hata mimi nitaona ni kama humpendi huyo mwanamke.
Hapo kuna makosa mama.
Unanielewa?
Hapa kuna makosa na nimekubali hapo kuna makosa.
Eh, yeah. Thank you. Sasa chukua mic, endelea.
Na nimekubali hapo kuna makosa and I'm very sorry. Na sababu hata kama Trizah amesema hatukuwa tumeongea kuhusu venye tunaweza upgrade, I'm also sorry. But na ajue I'm so determined ku upgrade anything ambayo anahitaji. Ndio asikie hata kwa roho yake ako na Bwana ambaye anampenda, Bwana ambaye anamjali. Hayo yote nimekubali kuyafanya kwa heshima tu, na kama anasikia kuna kitu mume wangu ameninyima, nitajitolea mhanga kuhakikisha ako nayo.
Asante. Sasa now unajua for the first time tangu ngie hapa saizi ndio tumefeel, tumekufeel, saizi ndio tumekufeel ni kama uko na ile unyenyekevu and unataka bibi yako, unataka uwe na yeye asiende. Saizi ndio tumeifeel, unaona?
Alafu mam, alafu tu kwa heshima
Thank you.
unajua sauti yangu inakuanga nono kidogo. Usisikie nikiongea usikie kama naongea hivyo. Naona mtu anakisema ati hiyo venye naongea ni sarcastic. Hapana, naongeanga hivyo.
Hapana, no, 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 no. Saizi umeongea, tumekufeel.
Naongeanga hivyo. Na nimesema hivi for that For those 13 years, Trizah anajua weakness zangu na mimi najua weakness zake.
Yeah, saizi tumekufeel.
Yale mambo ambayo angetaka tubadilishe, yale mambo angetaka ni adjust, I will try my best as a husband kuhakikisha kuwa nimeyatatua. Na sababu nyinyi mko na mko tu hapa.
A very quick question, a very quick question for you, Mr.
Yes, sir.
Karangu wa Muraya.
Yes.
The question is very simple. Why now? Na wewe ni mtu unaonekana unajielewa. Ni kwamba huyu ni bibi ambaye umemoa miaka 13, amekuvumilia wakati mlikuwa mna kitu. Kwa ile interview ulikuwa umesema ulikuwa unafanya kazi kwa duka fulani mahali
Unauliza why now?
why now? Kuna kina Pastor Kanyari hapa, kuna Arata Aku.
Bro,
Kwa nini huku waita kando uwaambie mimi naona ndoa yangu inaenda vibaya?
bro, bro, bro. Bro, hata ni
Uliamua tu kukimbia kwa sababu uko ridhiki, ukaenda kuchukua mwanamke mwingine ambaye ulimpatia kipaumbele. Umetuambia kwamba kwa dini yako ama kwa itikadi zako unaruhusiwa kuoa mabibi wengi, bora tu usikuwe muuja ama usikuwe pasta. Lakini hata tunaangalia katika maandiko mazuri ni kwamba, ama hata kwa kienyeji ni kwamba saa hizi, na God forbid ukaanguka chini ulale, huyu ambaye ni bibi wa kwanza ndiye atakayesimamia kila kitu hapo. Uko na hiyo habari?
Ndio nimesikia.
Chukua microphone moja kwa moja ukiendelea kuliwaza. Tunaongea men to men and women to women hapa. Twende kazi. Nataka unijibu hilo swali, alafu Trizah achukue microphone na kuuliza maswali. Maanake wewe you are talking about material things. Karo, sorry, Trizah, kuna ule mapenzi. Pesa ikiweko pale kama kuna mapenzi, maanake naam.
Oh, sasa unajua ndugu yangu,
Karangu anakupenda, huyu mwanamke anakupenda, ni venye tu ujui jinsi ya kunini, ujui sijui shida yako ni gani.
hata mimi nampenda, unajua, lakini uelewe bado sisi ni vienyeji kidogo.
Yeah.
Ala.
Usitulaumu sana.
Umeulizwa swali nzuri, umeulizwa hivi.
Nilikuwa nasema hivi,
Tunasema umeulizwa swali nzuri, ngoja, umeulizwa swali nzuri, umeulizwa, ngoja kidogo, ngoja kidogo Mr.
nimesema hivi.
Karangu, umeulizwa na Trizah, simu yake ni aina gani? Haujui na unampenda. Ya Karo ni gani? Unaijua ni iPhone 15. Kwa sababu huyu bibi yako na akiongea kusema ukweli, na naomba msurutishe wananchi wote, munisulubishe kama nitakuwa nakosea, naomba Mungu anipunish. Huyu Trizah si kienyeji kulingana na vile Karangu anamaanisha. Chukua microphone moja kwa moja.
Sio hivyo. Sio hivyo nimesema hivi. Hujaelewa ndugu yangu.
Nakuelewa, unasema nyinyi ni kienyeji.
Nimesema kwa mambo ya mapenzi,
Naam.
labda mimi naweza kuwa kienyeji kidogo. Ndio labda sikuwa nimeelewa.
Kienyeji ambayo unajua kupeleka msichana mwingine Nairobi.
Si Nairobi, sisi wote nimesema hivi ndugu yangu.
Naam.
Upgrade ya kwanza ya Trizah
Naam.
yenye ilikuwa supplies na anajua tu hivyo.
Naam.
Nilikuwa nimefikiria nimewin sana. Wakati nilinunua plot Matangi na nikamjengea, nilikuwa nimefikiria nimemwin,
Naam.
lakini nimeona mambo ambayo Trizah inamsumbua na mambo ambayo inasumbua ndoa yangu
Naam.
si mambo na manyumba, mambo na mimi.
Okay.
Ni mambo na mimi na mambo na mapenzi yetu na bibi yangu.
Naam.
Na ndio nimekubali ndugu yangu.
Naam.
Nikasema mimi nimeona makosa yangu.
Naam.
Na unajua tukikosana kidogo na Trizah,
Naam.
nilikuwa tu naenda na sikuwa narudi.
Ehe.
Umeelewa?
Naam.
Lakini sasa sababu nimeona mahali shinda imeingilia,
Naam.
nitakuwa najaribu sana hata kuwe kuzuri ama kuwe kubaya.
Naam.
And we want
Nitakuwa na balance mambo yote.
Asante.
Naam.
Now we want you to talk. Tunataka tuendelee na ile conversation tafadhali, please.
Yes, go ahead.
So mimi nilikuwa nasema hivi.
Najua kwa muda hatujakuwa tu
Trizah unmute, Trizah unmute tafadhali. Tunaendelea. Guys, you can now send subscription to other members of the public.
kwa muda.
Anyone, you can send subscriptions to other people. Thank you so much. Thank you to our subscribers. May God bless you. Aya, Trizah, endelea na kuongea.
So mimi nilikuwa nasema hivi kwangu, maybe kitambo tukikosana na Trizah nilikuwa tu naondokea, nasikia sitaenda kumuona, sitaenda kuongea na yeye, lakini mimi nimesoma kivyangu, nimesoma yale mambo ambayo inasumbua ndoa yangu, na kwa heshima nimekubali makosa yangu kama mtu, na ninanyenyekea mbele yenu nikisema I'm very sorry, sababu mambo ya ndoa yangu imefika huku, na nitahakikisha kuwa haitawahi rudi hapa tena. So Trizah, nakuomba tu kwa heshima, labda kuna mambo mengi ambayo nimekukosea, labda kuna mamlaka ambayo unasikia nimekunyima, lakini kwa heshima we nipe nafasi kutoka leo
Kuna swali Baba Muraya, ningetaka nilikuwa nataka kukuuliza.
uone vile.
Sorry. Wakati tulikuwa tunaoana, Okay, sorry. Wakati tulikuwa tunaoana, tulioana kwa njia ya uwazi, si ndio? Na juu mimi wakati tulikuwa tunaoana tulioana, nilikupata ukiwa kijana, sikukupata na bibi. Na sikuwahi sikia ati ulikuwa na bibi mwingine na hapo awali, si ni kweli? Nikakuja kwa hiyo ndoa nikiwa msichana mdogo. Sasa ni tena kukakaa tena ndio huyu sasa wewe tena unataka kuleta umeshaleta second wife, na hiyo sio ile mawagano tuliagana hata mbele ya Mungu na mbele ya watu. Sasa unaona hapo kama mimi naweza kubali kweli?
Utakubali sababu
Nikubali.
nimesema pole, makosa ilitendeka.
Hii ilitendeka. Kwa hivyo wewe huwezi rekebisha makosa juu ilitendeka.
Unajua mimi nimekwambia ukweli, na unajua singekuja hapa kukudanganya ati nikwambie hakuna makosa ilitendeka, na ni lazima tukubali, na venye tu tuliongea na wewe hata hiyo siku yenye nimesikia unaikumbuka, na tukaongea tu vizuri, na tukasema vile mambo iko, mimi niko na bibi wawili, si ni kweli? Na nikakwambia tu, naomba kama ni makosa nilikosa, naomba unisamehe, lakini lazima tukubali kusema, kukwambia ukweli badala ya ushidange ukisikia na uko. Si ni kweli bibi yangu? Sasa mimi nataka tu kukuomba kwa heshima. Najua kutoka hiyo wakati sijakuwa nikibalance. Ndio maana unaniambia sikupei mamlaka.
Mimi sasa mambo ya kubalance sio staki, juu wakati ulikuwa unafaa ubalance ulishindwa Baba Muraya.
Nataka ujue kutoka hiyo.
Wakati nilikuwa
Na huku niambia
nahitaji ulishindwa. Ulifanya mambo ya aibu sana. Kwenda unachukua tuliaga.
aibu gani sasa bibi yangu?
Mpatie time, atakwambia. Kuwa tu patient, mpatie time, atakuelezea. Asante. Guys, let's keep giving them time. Waongee tafadhali. Thank you so much. Yes, ni bibi yake. Mcha anasema ati bibi yangu. She's still the wife. We have to respect that. Yeah. Yeah. Aya, endelea, Trizah, endelea.
Ndio nasema juu wakati tulikuwa tunaoana na yeye hakuna mahali aliniambia hata nikikuja nipate pesa Trizah nitaongeza bibi wa pili. You know that? Wakati anajua mambo mingi sana. Na kuna ile mistake alifanya na hiyo tukasolve na ikaisha. So anakuja tena kuleta hii mistake and Karangu, unajua ukweli, unajua ukweli, unajua ukweli, usitake niongee hapa.
Na hiyo nilikusamehea na hiyo ikaisha hivyo. Lakini usiniforce nikae kwa ndoa yenye staki. Mimi sitaki kukaa tukiwa wawili. Na ndio maana nataka kuondokea roho safi, nikuache na Karo mwenjoe. Ulisema unapenda huyo Karo na hamjai kosana na yeye. Sasa sitaki mkosane juu yangu. Na sitaki tuanze kuleta yeye ulibaia huyu nini, ulibaia nini huyu, nilisikia ulipeleka huko kwa Fagara kwangu unaleta ndovu. Sitaki hivyo. Hiyo mambo mimi sitaki.
Kidogo kwa Karangu na kwako wewe Trizah. Karo alikuwa anajua kwamba kuna mke wa kwanza yuko pale, right? Maanake wewe hukujua kwamba kuna Karo, si ndio? Trizah,
Sorry?
wewe hukuwahi kufahamishwa kwamba kuna Karo, ulistukia tu mke ameolewa.
Alimchukua, sorry to say na sorry juu ya kutumia hii jina mnisamehe. Alimchukua kama side chick, kama mtu ameweka huko kando. Sasa nilikuwa nasikia fununu bwanako naonanga ako na msichana wanaendanga sijui na yeye mahali. Na mimi jua hakuwahi kuja kuniambia ameoa. Sasa ni ile tu naacha tu. Wakati ilifika sasa nikaona hii mambo imekuwa wazi, ndio sasa nilimuuliza, akaniambia ũgwĩtĩkĩra ũrĩa gũikaire ũcio mũirĩtu we nyũmba rĩu ndingĩmũruta nyũmba. Sasa hata ile njia ya kunikalisha chini na wazee na ukinioa ulinitoa kwetu, ulikuja na wazee na wazazi wako mkanitoa kwa njia ya heshima.
Hapo hapo
Hivyo tu ndio ungefanya Baba Muraya, ukunje kwa njia ya heshima, uniambie ukuje kwa njia ya heshima ukalishe hao wazee wa wazee ama pastors ama hao wazee wenye unaheshimu, uniambie sasa mahali nimefika Trizah juu ya hivi na hivi na hivi na hivi, nataka mimi kuoa bibi wa pili kwa njia.
Trizah.